Salam beautiful souls, nimepokea maswali mengi ya kuhusiana na watu kuota ndoto na kuzisahau. Sasa hebu tuende tukaangalie sababu za kisaikolojia na za kiroho ambazo zinaleta hii habari ya mtu kuota ndoto na kuisahau. Sometimes haoti kabisa, sometimes zinakuja ndoto vipande vipande. Tuangalie mazingira yetu yamekaaje kwa ajili yetu sisi kupokea maono. Kitu cha kwanza, sababu ya kwanza inayosababisha hiyo hali ni ubora mdogo wa usingizi. Jamani, usingizi unahitaji maandalizi pia, kwa sababu wewe unachofanya ni kuhama dimension moja kwenda nyingine. So you need to prepare yourself. Utulize akili. Unalala usingizi wenye kueleweka, usingizi unaokatika katika unakata dreams pia, ama makelele, mwanga mkali. Na unfortunately mazingira tunayoishi sasa hivi yanatulazimisha kuishi katika makelele. Mtu akuta amekaa kwenye kapanga chumba au yuko kwenye nyumba, nyuma kuna baa, makelele, yani hizo zote ni chaos. Kwa hiyo ishi ukijua kuna psychological war. Watu wana distract upokeaji wa maono yako. Ni kazi mojawapo ya shetani, sawa? Kwa hiyo usingizi bora unaleta ndoto bora pia. Kitu cha pili ni kuchoka kupita kiasi. Jamani, maisha yamekuwa magumu, tunakimbizana kutwa kutwa kucha. Kwa hiyo ukichoka sana akili nayo inachoka. Akili ikienda kulala inalala na yenyewe kwa nguvu ili ikupe muda wa ku heal. Unajua kwenye usingizi mtu pia unapona. So inaacha kazi ya kurekodi zile dreams na kupokea maono. Lakini pia namba 3 ni stress na mawazo mengi. Yaani ndo lifestyle ya siku hizi. We are stressed, anxiety, lakini hivyo vyote vinakata ndoto. Kama una stress nyingi, akili inapokuwa na msongamano wa mawazo, ndoto zinasahaulika mara tu baada ya wewe kuamka. So sometimes usimtafute mchawi, anza kuangalia namna gani unaishi. Lakini namba 4 pia kukosa umakini baada ya kuamka. Jamani, sometimes the first call ni simu ya kazini, bosi makelele, simu ya kwanza, au mtu unashika simu, kitu cha kwanza unaanza kuscroll. Yani hapo akili unakuwa ushaivuruga. Fumbua macho tu unaanza kushughulika na simu, mazungumzo ya kazi, kumbukumbu za ndoto lazima iende mbali. Lakini namba 5 pia kutokula au kunywa vizuri. Jamani, lishe, what you eat. Wanasema what you eat is what you are, something like that. Ko, unakula nini, unakunywa nini per day, mwili wako uweze kureceive, uwe katika healthy state. Namba 6, na kama unatumia madawa, either hata madawa ya hospitali, maana yote ni masumu tu, huo ndio ukweli. Au kama unakunywa pombe, don't expect to get dreams au kupata straight dreams, sawa? Kwa kuna madawa mengine yana interfere na normal function ya ubongo. Namba 7 ni kukosa mazoea ya kurekodi. Watu wengi wakiota ndoto hawaziandiki. Siri ya ndoto ni kuirekodi. Anzisha journal ya ndoto zako. Ndoto unayoandika inavuta ndoto nyingine. So kama tumeangalia hizo ni sababu 7, kama ambavyo zilivyokuwa sababu 7, basi na solution ni kama hivyo hivyo 7. So kama wewe usingizi wako ni mbovu, hauandai mazingira, jitahidi kuandaa mazingira tulivu ya kulala. Kama wewe unajijua ukiamka kitu cha kwanza una grab your phone, jamani, au unaamka tu na makelele, mziki, midundo, mala, jitahidi amka kwa utaratibu, simu yako jipe muda, acha kushika kwanza, kaa kitandani sekunde chache, hebu jitafakari. Rudia zile picha zako, jaribu kuzivuta kwanza, kama umepata, hata kama ndoto ni kipande, ikumbuke, lakini pia iandike. Hicho ni kitu cha 4. Andika dream journal, kuwa na diary yako au madaftari tu, it doesn't cost a thing. Ukipata ndoto hata kama ni kipande, iandike, usiache ndoto ipotee. Hayo ni maono yako, yapokee na jitahidi upate maana. Lakini pia kabla hujaoga, jamani, kama wewe ni muogaji, oga. Kama unaona uvivu kuoga, chukua hata udhu tu, una siri kubwa sana. Alafu pumua taratibu, yani andaa akili kwamba naenda kulala. Kuna watu wanalala na simu zao mikononi, yani the last thing amelala alikuwa na scroll. Sasa don't expect to get dreams namna hiyo ama vitu vyenye kueleweka. Mwisho siku utakuwa unaota ndoto ambazo umeziangalia, sura za zile ambazo umetoka kuziangalia kwenye simu. So chukua muda kidogo kabla ya kulala, weka simu pembeni, pumua, oga ikibidi. Lakini pia jitahidi kula na kunywa maji ya kutosha ili uupe mwili na ubongo, akili isirculate, yani iwe free, isiwe imekakamaa. Lakini pia weka nia, yani kuwa na intention kwamba leo nalala, kesho nitakumbuka ndoto yangu. Unaona, usemeshe ubongo ili ubongo ukilala unajua huyu mtu anahitaji kulala. Lakini pia unapoamka Yani jitahidi, amka taratibu jamani, usikurupuke kutoka kitandani. Maisha tunaishi sasa hivi yanatukimbiza sana. Try kwenda slow, amka, kaa sekunde kadhaa, hebu jitafakari, kwa sababu usiku roho ina safari zake. Sasa so jipe mazoezi ya kuamka na kutafakari hata dakika 2, 3, 4 hadi 5, ujue uvute taswira tu za ndoto zako. Kipande chochote utakachokumbuka andika. Hiyo ndio njia pekee ya kufanya ndoto nyingine ivute ndoto nyingine, na ndoto ni maono yako ya thamini.